Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo madarakani na wale wastaafu kutoka pande mbili za Muungano, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri mliopo kiongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, waheshimiwa wabunge mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mwenyeji wetu na wakuu wa mikoa wengine waliopo hapa, Mama Dorcas Membe, mjane wa marehemu Bernard Camillus Membe, watoto wetu na wanafamilia, ndugu zangu wana Millennia Group, waombelezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hawezi kujipangia ni siku ya kuzaliwa au kuja kwake duniani. Hata kama utakuja kwa njia yoyote ile ya upasuaji, na kwamba daktari atapanga siku au mama atapanga tarehe ya kufanyiwa upasuaji, kama Mungu hakuitaka tarehe ile, tatokea jambo, utakuja kwa tarehe nyingine. Lakini vile vile siku ya kurudi kwa Mungu, siku ya kufa, binadamu hatuwezi kujipangia. Leo tumekutana hapa kumuaga mpendwa wetu Bernard Camillus Membe ambaye ameitika amri ya kurudi kwa Mola wake. Bila shaka sote tumepokea kwa huzuni na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo chake kilichotokea tarehe 12 Mei mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mimi mwenyewe na familia yangu, serikali na Watanzania wote tunaungana na wengine kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mjane wa marehemu mdogo wangu Dorcas, watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, ndugu jamaa, Wanalindi na wote walioguswa na msiba huu mzito. Kifo cha ndugu Bernard Membe kimewagusa na kuwasikitisha wengi ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, kwani alikuwa ni mtu mashuhuri sana na mwanadiplomasia mahiri. Naelewa machungu ya wanafamilia kufuatia msiba huu mkubwa, ila msiba huu si wenu peke yenu, ni msiba wetu sote, ingawa athari na machungu ya msiba huu kwa kiasi kikubwa kitakuwa upande wenu, kwa kuwa ameondokewa na mtoto kwa wazazi wake au ndugu wa wazazi wake, mume kwa mdogo wangu Dorcas, baba kwa watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, lakini babu kwa wajukuu zetu na kadhalika. Kwa hakika nguzo kuu imeondoka. Ninamuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na awape subra wafiwa wote katika kipindi hichi cha majonzi tunachokipitia. Kwa mimi binafsi nimekuwa na Mheshimiwa Membe katika nyakati tofauti katika baraza la mawaziri wakati wa awamu ya 4 na katika kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Hakika alikuwa ni kaka wa karibu aliyependa kufundisha na kutoa maarifa yake kwa wengine. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji wengine, ndugu Membe alikuwa mtu muungwana sana, mchapakazi na aliyependa maendeleo ya nchi na wananchi wake, si tu katika taifa lake bali hata mataifa mengine kama ilivyosomwa wasifu wake hapa. Hivyo kifo chake kimeacha pengo kubwa sio tu katika familia yake bali kwa taifa la Tanzania na mataifa aliyoyafanyia kazi katika kulinda utu, na heshima ya mtu. Ndugu zangu, hakuna mtu anayependa kuondokewa na mpendwa wake, lakini Mwenyezi Mungu anachukua amana yake au waja wake kwa jinsi yeye inavyompendeza. Sote tunafahamu vitabu vitakatifu vinavyotuasa kwamba sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tumekuja duniani kwa ridhaa yake na tutaondoka kwa ridhaa yake. Mwenzetu ametangulia nasi tunafuatia. Hivyo basi, maamuzi ya Mungu hayalaumiwi bali hushukuriwa. Ni wajibu wetu sote kumshukuru kwa muda aliotupatia wa kuishi na ndugu yetu Bernard Camillus Membe na kufaidi matunda ya utumishi wake. Mengi yameshasemwa kuhusu mchango wake kwa taifa letu, hata mataifa ya nje, hususan katika nyanja ya diplomasia. Nisingependa kuyarudia. Nimalizie kwa kuwaomba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mpendwa wetu marehemu Bernard Camillus Membe mahali pema peponi. Amin. Kwa Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wenzetu wa Kristo, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.